Vipi cheza?
Pachangu.
Vipi mbona uchezi?
Najua ndugu yangu, mimi muda mrefu sana hapa nyumbani sijaonekana.
Ndio.
Lakini utaratibu huku kijiji chetu cha Makombe, ikifika mwezi wa sita, mwezi wa tano wa sita ni muda wa mavuno, kilimo. Kwa hiyo mimi ndugu yangu nimejikita huko. Kurudi kijijini hapa baada ya kutoka shambani nimerudi hapa. Bwana nimekutana na Zawadi.
Zawadi huyu?
Zawadi nilikuwa namfuatilia muda wote.
Zawadi yule yule?
Tangu muda mrefu.
Yaani Zawadi ambaye namjua mimi.
Zawadi mjukuu wa Gubwe.
Pacha. Wewe kidogo akili huna. Yaani unauza shamba kisa Zawadi?
Zawadi iko hapa.
Kumbuka Zawadi huyo huyo anatembea na Mudi.
Mudi? Baba.
Mudi huyo huyo, Mudi baba.
Mudi huyo baba?
Eh, anatembea naye. Hapo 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 ndipo ndo Zawadi. Yaani kwa Zawadi kabisa hadi kabisa upagawe kwa Zawadi. Hiyo Zawadi ndio kabisa muuni kabisa ikaoi kama hivi.
Pacha. Kwenye mapenzi yasiingiliwe.
Basi mimi nakwambia hivi.
Huwezi jua.
Sikiza mwambie pacha.
Samani, samani.
Sikiza mwambie. Yule Zawadi bora ungechukua Kalima. Kalima ndio mwenye msimamo. Kwa Kalima anajua dini.
Wahenga wanasemaje? Kwenye swala la mapenzi usimwingilie mtu, ukimwingilia huyu mtu unampoteza. Sasa wewe unasadiki kwamba mimi nipotee kwenye mapenzi ndugu yangu, pacha yangu?
Yule Zawadi yule anatembea na Mudi. Sasa wewe iweje wewe utembee naye na yule Mudi ni ndugu wako?
Pacha, huyo Mudi yeye ni mkulima. Nisikilize mimi, mimi nimeuza shamba, nimenunua hadi nguo.
Ila
Mara mwisho mimi nimekutana naye hivi hivi, nimenunua nguo mimi, nimemtongoza yeye, akanikubalia.
Basi zawambie.
Zawadi.
Mimi nakuomba nikubalie Kalima.
Hapana.
Kalima ndio mwanamke.
Hapana kaka. Kaka wewe Kaka wewe unanipoteza.
Ile wewe sio mwanamke. Mimi sinakwambia.
Namkumbuka mimi babu yangu mzee Hussein Makalanga. Mzee Makalanga alinishauri kwenye swala la mapenzi usiingiliwe. Asikushauri mtu yoyote kwenye swala la mapenzi. Moyo, hisia ya mtu ndio inateka hisia zote za upendo wa dhati.
Wewe utapotea.
Sipotei kaka.
Haiwezekani umpende mtu ambaye muhuni.
Kaka wewe unitakii mimi mema kaka.
Mimi nakwambia mkubali Kalima.
Kaka, Kaka, samani, kutoka wewe ndio nakuja mimi.
Kalima ndio mwanamke. Hiyo shida.
Nikikwambia mimi, Nikikwambia mimi matatizo yangu mimi, watakiwa wewe uniangalie. Sasa wewe unanipinga. Mimi nitakuwa kwa nani?
Yule mzee Rafaeli hataki mtu mwenye wei katika familia yetu sisi.
Sasa sikia, mimi nitamuoa.
Mimi sikupingi, nakwambia chukue Kalima. Kalima ndio kila kitu. Au kama vipi, kama huamini nimuite baba.
Baba yupo?
Yupo nyumbani.
Hebu kwanza muite.
Mzee, mzee. Njoo.
Inaweza baba ni mshauri wangu mkubwa.
Ehe.
Maana baba na Kalanga, mzee Kalanga ni kitu kimoja kwenye ushauri.
Baada hapo mzee.
Baba shikamoo bwana.
Baba jambo.
Heri bwana.
Vipi kwema?
Mmenita.
Bana hapa sisi tuna ubishani na huyu pachangu. Anasema mama ataka nichukue Zawadi.
Ndio.
Ila Zawadi vinamuona. Zawadi yule kidogo kapiga wei.
Ndio.
Na kidogo muhuni. Alafu Zawadi huyo anatembea na Mudi. Alafu huyo anataka hapo, alafu unajua hata Mudi ndo ndugu yake. Hapo mzee utampa ushauri gani hapo?
Baba kwanza samani.
Na umetu Zawadi unamjua.
Baba samani sana. Mimi najua hili swala kwanza umeliingilia kati.
Sawa.
Nilionekana hapa kijiji cha Makombe, nilijificha huko shambani. Ni mwanani nililima sana nikapata mazao. Ila bahati mbaya hapa nyumbani kwetu sikuonekana. Kwanza hiyo unaniweka wazi kwa kitu ambacho nilichokifanya kama mzee wangu. Lakini hapa kijijini kwetu kuna mwanamke aliingia anaitwa Zawadi. Zawadi mjukuu wa Gubwe, unamjua baba?
Namjua.
Unamjua?
Namjua sana.
Baba yule mimi nampenda baba. Ndio hicho maana nachogombana na kakaangu hapa.
Sawa sawa. Nashukuru mmeniita.
Mimi na imani wewe kama wewe unaweza kanipa mimi ushauri mzuri kuhusu Zawadi.
Sawa. Zawadi sio mwanamke. Zawadi mjukuu wa Gubwe sio mwanamke.
Ndio huyo.
Hiyo ya funk nini mafanki. Ninavyomuita mimi.
Baba, huyo ndio mtaja tena mjukuu wa Gubwe.
Mwanamke mzuri Karimu.
Kalima?
Kalima.
Baba naye
Kalima ndio mimi ndio nilikuwa nampenda. Lakini Zawadi sio mwanamke wa mafanki. Sawa mwanangu. Mimi
Ngoja baba, mimi nikajua kwamba wewe utakuja utanishauri kama mtoto wako wa mwisho.
Sasa sikiliza. Zawadi sio mwanamke. Zawadi mtu wa Dar es Salaam na mwenye Mwenye ana mtindo ni mafanki. Wale sio wanawake wa kuoa. Sawa mwanangu? Labda kuna mwanamke mzuri Kalima. Kalima hiyo ndio nampenda. Ukimwoa ndio vizuri. Mimi ni tuko sambamba mimi na wewe. Lakini Zawadi sio mwanamke, hafai.
Sawa, uzuri upo kwangu, ushauri wangu.
Baba, mimi na imani wewe babangu ambao ulinikuza, ulinipa vitu vingi nikaviweka hapa kwenye koni mwangu. Leo hii unanipotosha, leo hii unaniingiza kwenye dimbwi la mafuta, leo hii unaniambia nitembee nami na Kalima. Leo kwa mimi sijampenda baba.
Sisi kipindi cha nini cha nyuma wazazi wetu wametuambia mzazi, mimi kwanza naitwa Idi Hussein Makaranga.
Najua baba.
Unaona? Mzee walivyokuwa na kina Marehemu Gubwe, Marehemu Nabiasi, marehemu nani. Kwa hiyo wale walikuwa wanatupa ushauri kwamba mwanamke wa kuoa mtoto kama kutaka kuoa. Kwa hiyo mimi nashauri bwana, ungeenda kwa nani, kwa kakako Rafaeli Nabiasi, yule kule ndio mkoto Dar es Salaam, ndio atakupa ushauri kwamba nini, kwamba ungemsikiliza yeye.
Sasa mimi nasemaje? Sasa kuanzia sasa hivi nakwambia mimi Kalima simpendi, na Kalima huyo huyo mimi Kalima sitaki kumuona hata macho yangu. Mimi nampenda Zawadi na nahakikishia mimi nitamuoa Zawadi. Mimi Zawadi nitakuwa naye mimi Zawadi mimi nakwambia.
Kama mambo yako
Kama vipi mimi nitahama nyumbani hapa.
basi mimi wewe
Hama.
Mimi nitahama nyumbani. Nakwambia kaka, mimi nitahama.
Hama.
hama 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 hama, na mimi nakupiga na kiti.
Sasa uhame kisa Kalima.
Baba, mimi nitahama, nyinyi ndio wote mmesanadika kwa mimi Zawadi sio nayo, eh?
Hama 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 hama.
Kalima oa Kalima.
Baba, mimi si ndio Zawadi ndio nayo.
Kalima ndio mwanamke,
Kalima
Sasa mimi Kalima nani?
nakwambia mwanangu.
ndio kila kitu.
Kalima ndio mwanamke.
Ofisa. Samahani kidogo nakuomba. Ndugu yangu.
Safi,
Ngoja.
kwema, vipi habari?
Wewe mgeni hapa katika kijiji chetu?
Na wiki ya pili sasa nipo. Ya, lakini mimi naishi kijiji cha pili hapo.
Kijiji cha pili.
Ya.
Maeneo ya huko.
Maeneo ya huku bondeni bondeni.
Maana sisi ndo makontawa hapa, maana ulipokuja hapa na ujio wako tu pwani unatushangaza, maana pigo zako tu ulizopiga yani.
Ah, hamna kawaida bwana.
Sasa mimi mwenyewe wanashangaa, maana unaona mimi navaa masaposapo.
Unajua tena watoto wa town tena kawaida bwana.
Eh, ndio. Vipi lakini?
Ah, safi niambie.
Yaani hapo kwa hapa, yaani hapo yaani ndugu yako nani?
Ah, mimi mwenyeji wangu hapa ambaye nimezoeana naye, rafiki yangu wa karibu, kama unamjua kijana mmoja mchapakazi sana, analima, anasifika kijijini hapa, anajulikana, anaitwa Mudi.
Ah, Mudi.
Mudi hivi ndio mshikaji wangu sana yule.
Huyu Mudi aliachwa huyu na nani? Aliachwa tu katikati hapa na mke wake sasa hivi kasafiri kaondoka. Ndio huyu huyu unamjua?
Ndio huyo huyo, na habari zimekupata na habari.
Basi mmenipata afu mimi ndo kontafu Mudi yenyewe mimi hapa. Kama kidole na pete, maana mimi hapa ni mtoto wa Shabani Ali hapo. Kuna mzee mmoja tu Shabani Ali hapo.
Ah.
Hapo mbele.
Maeneo gani hapa?
Kondokaya. Kwa hapo.
Hivi chini.
Mimi hapo ndo alikuwa kwanza eneo lote ili sio shule sio nini malagala yote mimi hapa yani.
Ah, sasa.
Sasa wewe sasa ndugu yangu. Sasa wewe
Ndio.
hapo ulipo unaelekea wapi kwanza?
Mimi nilikuwa natembea tembea, si unajua naangalia angalia, nataka nioe bwana kijijini kwenu, nitafutie hata mke bwana nioe bwana.
Unajua bwana, sasa umenikumbusha kidogo, kuna rekodi hapa ulimzungumzia, kuna kijana mmoja ulimzungumzia Mudi.
Ndio. Mudi mimi rafiki yangu sana mbona ule.
Ndio. Unajua bwana kijana yule bwana yule hata tuna mapenzi. Kuna demu yake fulani hivi bwana kamsumbua sana hapa mwanangu. Yaani kamsumbua kijendi, yaani sikwambii kwanza.
Lakini habari
Anaitwa Zawadi, unampata wewe?
huo nishamwambia Mudi aachane naye kabisa yani.
Ah. Unajua bwana eh.
Mudi nishamwambia aachane naye, yani asimfuatilie.
Bwana unajua bwana siku hizi bwana vijana. Unajua kama Mudi wewe kijana ni mdogo sana.
Ndio.
Mapenzi, unajua mapenzi sometimes na yanafanya mpaka analima lima vibarua barua mjengo wake upo kule.
Hivi chini hivi.
Bondeni hivi. Hivi bwana kama yani azikawa chakali mlevi wa kuoza yani sasa bwana sasa hivi mpikira ukimwona sasa babani yani kalewa tika tika. Mapenzi hayo.
Lakini sasa hivi rafiki yangu Mudi yupo sawa. Habari za mapenzi kashaachana nazo, na huyo sijui nani, sijui mnamuita nani, sijui jipi kashani kampotezea kabisa. Kwa hiyo nimwambia achane naye habari hizo.
Kwa sasa na hapa juzi kati hapa nipata tatizo hapa ndugu yetu mmoja naye sasa hivi anasumbua na mapenzi.
Ndio.
Unajua baki kijiji hiki baki kizito. Kidogo kina mambo makubwa. Unaitwa Karanga huyu.
Yaani toka nije katika kijiji hichi hamna habari yoyote zaidi ya mapenzi.
Sasa hizi jamani.
Yaani ni
Bado nasikia karanga karanga karanga. Mimi nimesimama muda mrefu sana hapo. Nimesikia karanga. Sasa ibidi wewe karanga sio pachangu mimi.
Sasa.
Sasa hivi kwema?
Safi.
Vipi ndugu yetu?
Bado nimesikia habari za karanga. Moyo kashtuka moyo.
Bwana ka lazima ushtuke. Wewe Karanga kwani wewe upo naye?
Mimi karanga ni pachangu kabisa pale yule. Nimesikia karanga
Ndugu yangu kabisa Karanga.
sana.
Bwana sikufichi. Alikuwa na mdogo wake mmoja hivi, mdogo mdogo tu, underdog kama za shule juzi juzi. Alivyo sasa Karanga alivyokuwa mjinga na punguani wa mapenzi yule. Hajarudi kwa siku tatu.
Siku tatu.
Mimi nakutana na dogo siku ile, basi anaanza kunielezea akasema bwana ndugu yetu tuna siku ya tatu hatujamuona. Inabidi sasa sisi tuanze tena ile. Kuna ngoma fulani inaitwa ngoma gani? Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Kaisikia.
Unaipata Bado
Kaisikia.
Bwana samani. Huu ndo Karanga yenyewe mnamzungumzia?
Hapana, yaani mimi pachangu yule.
sio. Yule ni pacha.
Hiyo ndio pachangu kabisa hiyo.
Sawa sawa.
Asa si ndugu yake.
Ndio.
Ila kidogo na huyu naye sasa hivi siku hizi naye mambo yake safi, sasa hivi kwa malori huko kidogo sasa hivi. Na hapo karudi juzi kati tu.
Mimi dereva. Mimi dereva, naenda Kongo.
Kabisa.
Tunaelewa hapo. Kwa sasa yule Karanga bwana.
Bwana mimi nampongeza.
Safi.
Piga kazi bro, piga kazi.
Hivi kijana wewe unakaa wapi?
Mimi nipo hapa mtaa pili tu hapo naishi. Nipo hapo mtaa pili hapo naishi hapo.
Ndio.
Lakini huku ni mgeni na kama wiki mbili nimefika huku.
Mgeni wewe unatoka wapi?
Mimi natokea Dar es Salaam.
Hauna unaona pigo zake kwanza.
Dar es Salaam.
Kimara.
Sawa.
Pigo za kitaona.
Yaani katika vijana wote hapa Makombe. Lakini wewe ukapendeza sababu wewe sio mtu hapa. Huyu mgeni.
Ndio.
Kwani ni phone umeweza kufanya?
Unaonekana mgeni sana.
Phone.
Mimi ni mgeni huku kabisa.
Ba karibu bwana.
Asante, nashukuru.
Bana kijiji kinaitwa
Bwana karibu.
Nashukuru.
Makombe.
Karibu na hapo kama unavyoona
Makombe.
Ndio.
kijiji chetu kama hivi kimepoa, kipo vizuri.
Kweli kabisa.
Na vijana siku hizi ndio wanasumbuka sasa hivi kwa sababu ya mapenzi yani.
Mwenyewe
Sasa hebu tuongee mada ambayo ya pacha.
tatizo ni
Nasikia si pacha pacha.
Bwana sikia, yule kwanza ndugu yako kwanza mimi sitaki kumsikia masikioni mwangu.
Karanga karanga.
Hivi tupo yule dogo Shabani ni rafiki yangu. Mimi tokea hivi navua samaki kitambo hicho. Mdogo wangu naye alikuwa kwenye skonga huko.
Ndio.
Tulimshauri sana yule ndugu yako. Mama yako kamshauri, wadogo zako, kaka zako, wajomba pamoja na baba dogo. Lakini mimi natoka kwenye ukoo hapo wa Kondokaya. Huko wa Kondokaya, lakini mimi naingilia mambo yenu, maana najua kabisa nyinyi ni sehemu moja, kijiji kimoja. Ndugu yetu tumemshauri sana. Sasa hivi sasa juzi tunamtafuta siku tatu, tunamkuta kwenye majani. Kalala. Yule punguani hana akili yani I say.
Basi ngoja ngoja sasa blaza. Umesikia lama?
Yaani ni mtu ambaye kwanza mimi jamani sijai kuona. Yaani kapungua akili. Alafu kufika pale anapandisha mashetani mwanangu.
Sikiza mwambie.
Dharau zile.
Yaani kipindi hicho ilikopo juzi ile tukamwita na mzee wangu, tukampa usia.
Ala.
Tukamwambia pacha, wewe pachangu bana, yule Zawadi mwache.
Naona kumbe ndugu yangu.
Mwache atakupotezea maisha. Sababu Zawadi anatembea na Mudi, lakini hataki. Hata sasa hivi ana siku tatu hatujamuona. Sijajua jinsi mmemuona sehemu gani.
Bwana sasa sikia.
bwana rafiki yangu.
Bwana tumeongea vya kutosha.
Ndio.
Lakini sasa kama kushauriwa hiyo kashauriwa vizuri tu.
Sana.
Lakini kama hasikii. Na sijajua sasa. Kwa nini anakunyoga nini?
Kapiga mazingira
Yule bwana kijana bana kwa kweli bana hapigilia akavurugwa na mapenzi.
Kijana, mimi naomba nimshauri bro. Ushauri na kushauri, lakini nataka ukamshauri mdogo wako. Mwambie mdogo wako. Huyo sijui ndo mnamuita nani, sijui anajua mwenyewe na jina lake.
Yule Karanga.
Aitwa Karanga. Mwambie aachane na habari za mapenzi. Mudi sasa hivi kabadilika. Sijui huyo nani, sijui kugombana kashabadilika kabisa. Yaani mambo kaachana nayo.
sana. Yaani wamekuwa mapunguani na mapenzi, yaani hawana akili, hawazi maisha.
Mwambie aachane na habari za mapenzi, afanye kazi. Huo ushauri naomba ukampelekee, umfikie, afanye kazi.
Hawazi maisha, wafikishie sikio bana.
Aachane na habari za mapenzi.
Umesikia?
Hata kama
Sisi wenyewe tushaumizwa na mapenzi.
umesikia?
Kawaambie.
Mi naomba niwaache.
Nenda kawaambie bwana.
Hizo ng'ombe.
Maana naelekea.
Hata baba akasema, umesikia? Hata baba akasema, akasemaje? Mwanangu, mambo ya Zawadi achana naye. Zawadi anakupoteza maisha.
Watu tunaacha masuala ya kulima tuenda kutafuta watu.
Basi ngoja sisi nikamtafute huyo pacha hapo alipo.
Yule na akili kweli ndugu yenu yule?
Wewe kama umemuona sehemu gani pacha?
Sijui kati hapo.
Sehemu gani?
Bondeni huko mimi na mdogo wako ule Chirunda.
Kwa ina maana anapiga kazi au?
Wapi siku tatu haonekani? Wewe umerudi juzi umetoka huko kwa malori.
Ndio.
Habari zake umezipata. Ulikuwa nyumbani umefika. Kumbe bado hujafika bado.
Ibidi sababu niende kwa mama au kwa baba nikawaambie. Bwana yule pacha sasa hivi kavurugika.
Tena punguani. Sio kavurugi punguani.
Maana chizi. Poa, ngoja nikatafute, nikamtafute pachangu, nimuone jinsi alipo sehemu gani.
Mwambie.
Sawa, ngoja. Haina shida bwana.
Mwambie pacha yako.
Ah, poa poa.
Pamoja bwana.
Ah, asante.
Mwambie bwana. Wewe mwambie.
Haina shida.
Umwambie bwana.
Nitamwambia.
Acha ujinga bwana. Maisha tunapita. Mapenzi yapo na tutayaacha. Wewe vipi? Ndugu yangu vipi Sharobalo?
Yaani hiki kijiji kimeharibika kabisa.
Sasa bwana mwanangu sasa sikia. Maana kijiji chetu sasa mimi hapa mimi kipo katika kijiji mimi na mtoto mzuri tu. Maana hizo kwa sasa mimi naelekea huko. Kama unaenda huko sasa sikia. Maswala mjini huko achana huko huko. Maana kijiji hiki ni kijiji chetu sisi.
Ndio. Basi inapendeza kwa sababu na mimi nilikuwa naelekea huku, unajua kwenda kuangalia maua mazuri, maana kijijini kwenu bwana huku napo pako vizuri.
Kwa sasa bwana
Kwa hiyo nilikuwa naomba basi tuelekee pamoja, unipe hata lift tuelekee huku pamoja.
Ndio. Haina shida. Kwa hiyo chuma tuondoke mwanangu. Tuanze. Ila sema nini?
Utakuwa umeniokoa kweli?
Maana hapo umependeza kuliko mimi. Kwa hiyo sasa baba, angalia sasa wake za watu.
Ndio. Ah, usijali wala usijali.
Nakuelekeza kabisa.